Sana katika mkutano huu mahsusi kwa ajili ya kuzungumzia ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambayo ilikuwa hapo Jamhuri ya Korea. Naomba niwatambulishe viongozi tulionao. Tunaye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Uwekezaji Mheshimiwa Kitila Mkumbo.
Ile ambayo ilisambaa kwenye mitandao, ambayo hoja kubwa ilikuwa inaletwa pale ni kwamba tumechukua mkopo wa dola bilioni 2.5, takriban trilioni 6-7, na in exchange of what? Exchange ya kuwagawia bahari na madini yetu. Sasa na mimi nitoe changamoto kwa waandishi wa habari. Mkisoma hizi habari, sifa mojawapo ya journalism ni ile critical engagement. You need to engage the information you are receiving. Kwanza, huu sio mkopo wa kwanza ambao tunaopokea kutoka mataifa mbalimbali hapa duniani. Nadhani kila siku mnamsikia Mheshimiwa Waziri wa Fedha akisoma bungeni kwamba nchi yetu imeshakopa matrilioni mangapi. It is not the first one. Na hakuna mkopo hata mmoja ambao tumewahi kupokea kwa maana ya kuwekea rehani ya rasilimali yetu mojawapo, hasa rasilimali za asili, haupo. Lakini pili, sio mkopo wa kwanza kupokea kutoka Korea. Actually katika framework agreement hii ni ya pili. Na katika hizi 2.5 bilioni moja ni mabaki yaliyobaki kule imeingia kwenye mpango wa pili. Tulikuwa tumekopa bilioni 1, sasa imesogea tukatumia milioni 500, hii ndio inakuja kuikoma akawa ni 2 bilioni, ukijumlisha yale tulioibeba inakuwa 2.5 billion dollars. Lakini tulichosema hapa muhimu ni kwamba kwanza kukopa ni muhimu kwa sababu ni moja ya nyenzo ya kupata capital, ni moja ya kujenga uwezo wa serikali kutoa huduma kwa wananchi wake, ni moja ya nyenzo ya kujenga uchumi wetu. Muhimu ni kwamba moja, mnakopa kupeleka wapi na kwa masharti gani, na tumeweka wazi masharti ambayo tunayo sisi kama nchi. Tumeshajiwekea utaratibu kwenye sera zetu za kifedha. Namba moja ni kutumia kadri iwezekanavyo mapato ya ndani. Ndio maana tunapambana kuongeza uwezo wa ndani kwa maana ya mapato kupitia kodi za Watanzania, na ndio maana kila siku tunapandisha. Lakini ya pili, inapokuja kwenye swala la kupokea mikopo na misaada, kipaumbele cha Tanzania ni kuchukua mikopo ambayo sio ya kibiashara, kwa maana ya commercial loans, ambayo moja ina interest ndefu sana, lakini pia muda wa kulipa ni mfupi. Kwa hiyo sisi kipaumbele chetu ni kuchukua mikopo yenye masharti nafuu. Lakini tatu, kipaumbele chetu kichachukua mikopo inakwenda wapi? Tunachukua mikopo kwa ajili ya kwenda kwenye productive sectors na kujenga uwezo wa nchi. Kwa hiyo tukopi hapo kwa mfano for consumption. Sasa tuanze kununua magari, si tuanze kununua kulipana mishahara. Hapana, tunakopa kwenda kwenye productive sector. Ndio maana katika ule mkopo wa kwanza tulijenga Mloganzila, tukajenga daraja la ili hapa la Tanzanite. Kwa hivyo huu mkopo kwa vigezo vitatu. Moja ni mkopo ambao ni miaka 40, tutalipa in 40 years. Pili, kwa interest gani? Interest yake kwa maana ya riba 0.01%. I think Minister, I'm correct. Sasa unapopewa mkopo riba ya 0.01 huo mkopo kimsingi ni nchi yako imejenga sana uwezo mpaka kukubalika kwa kiwango hicho. Lakini la tatu, unaanza kulipa lini? Unaanza kulipa mwaka wa 26. Yaani mpaka ulipotoka leo, mpaka ulipoanza kupewa hela unaanza kulipa baada ya miaka 25. Na unapeleka wapi? Unapeleka kwenye kujenga uwezo wenu. Kama hivi tunaenda kujenga chuo cha TEHAMA, peleka kwenye afya, kwenye elimu, kwenye productive sectors. Sasa utakataa mkopo huu kwa sababu gani?